Mfululizo wa headline za CEO wa Konde Gang Harmonize _TZ. Mshikaji hivi majuzi ametangaza taarifa ya kuachia album mpya mapema mwezi Novemba mwaka huu hapa wa 2020. Baada ya album bora kabisa ya Afro East kufanya vizuri kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, Harmonize ameweka wazi juu ya ujio wa albamu mpya kupitia kwenye Insta story ambayo bado haijapata jina rasmi ambalo wadau wengi wa muziki wa Bongo Flava ni kama wanalisikilizia hivi. Harmonize ameahidi kuweza kuachia hiyo album na ni matarajio makubwa zaidi kwa fans wake kuweza kuisikilizia huo mchakato ili kuona namna gani ili jambo linaweza likawa. Of course ni miezi takriban kama mitano tu imepita tangu uzinduzi wa Afro album ufanyike pale Mlimani City tarehe 14 mwezi Machi mwaka 2020, na unaambiwa pia ni album nyingine ipo tayari kutokea kwa Konde Gang, CEO wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, wakiitwa Harmonize Harmonenga, katika zaidi ya mjumuiko wa matukio ambayo yanaweza kufanyika. And by the way, ilikuwa ni moja kati ya movement kubwa sana ambazo alizifanya kwenye uzinduzi wa Afro East album, ikialika mastaa mbalimbali, presenters wote wa Kali Town na kuweza kutengeneza mjumuiko mkubwa sana kwenye kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye maeneo zaidi ya moja. So hivi majuzi bana, taarifa ya Harmonize kwenye Insta story yake aliandika taarifa ndefu sana kuhusiana na namna gani ambavyo BASATA, ni Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wanapaswa kuweza kutengeneza ule mchakato wa idea au wazo la kuja na tuzo ambazo zitakuwa holded na serikali ili kuweza kutengeneza hadhi, akiamini kuwa hiyo itakuwa ni njia nyingine ya kuweza kulipa fadhila kwa wadau wa muziki wa Bongo Flava na hata ambao wanaifanya hiyo kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava katika mazingira elekezi ambayo yanaonekana kuweza kuwepo right now kwenye mitandao mbalimbali. So alikuwa ameiomba serikali ya Tanzania kuweza kulifikiria hilo. Hatimaye bana, serikali kupitia kwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa Dr. Emmanuel Ishengoma amesema Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inaendelea na maandalizi ya tuzo hizo na kwamba wazo lililotolewa na Harmonize limewakuta tayari na wameshaanza utekelezaji wake. So watu wanasema kama ndugu yangu Harmonize asiwe na wasiwasi kabisa, hatua za mwanzo tayari zimekwisha kufanyika na kinachosubiriwa hivi sasa tu ni kwenda kwao na watoe mapendekezo. Amezungumza hivyo kwenye mahojiano na shirika la utangazaji la taifa Tanzania kwa maana ya TBC katika moja kati ya mazungumzo ambayo yameweza kuonekana. So ni dhahiri kama serikali imeamua kumjibu Harmonize hivi kuhusu ombi lake la kuanzishwa kwa tuzo za muziki kutoka katika nchi ya Tanzania katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hayo ni majibu ambayo yameweza kutengeneza heshima kubwa sana, licha ya kuwa kama unakumbuka pia of course kuna watu wengi pia, Ibra Nation alikuja akadondosha comments zake kwenye Instagram akitaja kuwa ni moja kati ya wana ambao sema kwamba yani hakunaga tuzo ambazo hazina ulalamishi, yani still, yani hakunaga tuzo ambazo hazinaga ulalamishi katika mazingira ambayo yanajaribu kuzungumzwa kwa zaidi ya eneo moja ama jingine, kwamba unaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. So hizo headlines za star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kutoka nyumbani Tanzania, na time hii mshikaji amedondoka na kuweza kutoa teasing yake katika eneo kubwa zaidi kuhusiana na kuomba mchakato wa tuzo katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. So what more can I say? Hebu ngoja nikuache na hii taarifa ya kumtizama hapa kama mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa Dr. Emmanuel Ishengoma akijibu kuhusiana na mkakati wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusiana na maandalizi ya tuzo hizo, na kwamba wazo lililotolewa na Harmonize limewafikia na tayari wameshaanza kulifanyia kazi na utekelezaji wake sasa hivi unaonekana kama kuweza kuingia kwenye eneo zaidi ya moja. Hebu mtazama hapa Ishengoma akizungumza vizuri katika eneo lake hilo.
Nimesoma comment ya ndugu yangu Harmonize na nafikiri hiyo comment labda imechelewa kufika. Sisi wizarani na idarani tayari tumekwisha anza mchakato wa kuanzisha hizo tuzo, na kimsingi hazitakuwa tuzo tu za wasanii, bali zitakuwa ni tuzo za maeneo yote yanayohusiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana ya kwamba habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa pamoja. Kwa hiyo hilo tayari limekwisha anza kufanyiwa mipango na ndugu yangu Harmonize asiwe na wasiwasi. Hatua za mwanzo zile za maandalizi zimekwisha fanyika na tunasubiri tu kwenda kwao nao watoe mapendekezo, lakini hilo tayari limekwisha fanyika kwetu huku Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Katibu hapo ulikuwa unanigusia kitu fulani kwamba tayari kuna michakato inaendelea.
Labda niseme tu.
Tumesikia.